Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man adha jarihi harrama Allahu alayhi riha aljanna wa man dayyaa haqqa jarihi falaysa minna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, moja kati ya hadithi zake, moja kati ya mafunzo yake, akiwahusia masahaba zake kunako kuishi na watu vizuri, kuishi na majirani zao, watu wanaowazunguka, kuishi nao vizuri. Aliweza kuwatajia maneno haya ambayo ni hasara ya mtu kuishi na watu wanaomzunguka vibaya, mtu kuishi na majirani zake wanaomzunguka vibaya. Akawatajia hasara moja kubwa ambayo mtu ataipata siku ya Kiyama. Anasema, man adha jarihi harrama Allahu alayhi riha aljanna, kwamba kumuudhi mu'min, kumuudhi jirani yako yeyote, awe Muislamu awe si Muislamu, madamu ni jirani yako, mwenye kumuudhi jirani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemharamishia mtu huyo pepo yake, amemharamishia harufu ya pepo yake. Yani si pepo ya Mwenyezi Mungu, bali ile harufu ya pepo Mwenyezi Mungu huyo mtu amemharamishia. Yani kwa ibara nyingine na fupi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atahakikisha huyu mtu haisikii harufu ya pepo, yani hatoikaribia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini pia vile vile yeyote mwenye kuipoteza haki ya jirani yake, Mtume anasema huyu siyo miongoni mwetu, siyo miongoni mwetu sisi Waislamu au sisi watu wa nyumba ya Mtume. Hivyo ndugu zangu, tujilinde na haya mambo mawili, kuishi na majirani zetu vizuri na watu wote, ili tusije tukaingia katika hii adhabu ya Mwenyezi Mungu ya kutokuinusa hata harufu ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile tusije tukaondolewa katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.